Karibu tena Bongoclass kwenye mafunzo ya PHP na hili ni somo la 12. Katika somo hili tutakwenda kuangalia kuhusiana na PHP array kwa ufupi, kwa kuwa tumeshazungumzia kwenye vipindi vilivyotangulia. Kama vile tulivyokuwa tunaangalia type of data, tulijifunza kuhusiana na array. Vivyo tuliangalia kwenye function, pia tuliona kuhusiana na array. Kwa hiyo katika somo hili tutakwenda kuangalia kwa ufupi array jinsi inavyofanya kazi. Kama nilivyotangulia kuambia kwa masomo yaliyopita kwamba array ni kama vile variable, inafanana na variable, inafanana na constant, lakini tofauti ni kwamba array yenyewe inakuwa inabeba item zaidi ya moja. Kama unavyokajua kwamba variable yenyewe inabeba item moja. Kwa mfano unaweza ukasema hivi a inawakilisha moja, hiyo ni variable. Au ukasema a inawakilisha paka, a inawakilisha mti. Lakini kama sasa unataka kuweka kitu kimoja, variable moja iwakilishe item nyingi. Kwa mfano unasema variable yako ni animal, wanyama, alafu ndani yake unataka uweke item kama mbuzi, ng'ombe, tumbili, panya, paka. Kwa hiyo hapo sasa ndio utahitajika kuwa na array. Kwa hiyo array ni kama variable, lakini yenyewe inakuwa na item zaidi ya moja. Sasa ili kwamba uweze kuandika array, unaandika neno array kisha unaweka mabano yale ambayo tulikuwa tunatumia kwa function, kisha ndani ya kila item moja kwenye array unatakiwa uiweke ndani ya alama za string, alama za funga na fungua sehemu, unaiweka ndani humo na inatenganishwa na koma. Kwa mfano variable yetu ni wanyama, wanyama, variable yetu ni wanyama. Kwa hiyo ili kwamba iweze kuwa na item zaidi ya moja, hapo tunatakiwa tuweke array. Kwa tutaandika neno array, shaweka neno array, kisha unaweka mabano kama hivyo hapo. Ndani ya mabano ndo tunakuja kuweka item zetu. Kwa mfano tunaweka mbuzi. Kwa kuwa hizo ni strings, zinatakiwa ziwe ndani ya alama strings zikitenganishwa na koma. Mbuzi, afu ng'ombe, kondoo, ng'ombe, tuseme paka, no, koma, paka, tumbili. Hii ya mwisho hatuna haja ya kuweka koma kwa kuwa hii ndio item yetu ya mwisho, hatuweki koma. Kwa hiyo array yetu sisi ni variable yetu wanyama, ambayo variable hiyo ni array, ndani yake ina data hizo hapo ambazo ni mbuzi, kondoo, paka, ng'ombe. Sasa kumbuka array inaanza kuhesabiwa sifuri, maanake hapo hiyo array ina item moja, mbili, tatu, nne. Item ziko nne ambao ni mbuzi, kondoo, paka, ng'ombe, hizo ni nne. Sasa ukitaka kuhesabu hizo item unatakiwa uhesabu kuanzia sifuri, maanake item mbuzi hiyo ni item sifuri, kondoo hiyo ni item moja, paka item ya pili na mbuzi item ya tatu. Kwa hiyo hapa tuna item nne, lakini tukitaka kuorodhesha kwa namba zinatakiwa ziishie tatu kwa sababu namba array inaanza kuhesabiwa kuanzia sifuri. Sasa tunataka kuona sasa item ambazo zipo kwenye hiyo variable yetu wanyama. Kwa hiyo tunachotaka kufanya sisi tuna echo tunaweka variable wanyama. Sasa hapo ukitaka kuona hizo variable sasa unatakiwa uzi kwa mfano unataka kuona item ya kwanza unaweka mabano haya. Sheka mabano ndani utaandika moja. Moja. Kwa hiyo hapo tutaona item ya kwanza. Wacha tu output. Oh, kuna error hapo. Kuna error mstari wa tatu. Hapo turekebishe hizo alama za string. Okay, utaona hapo item ya kwanza, item namba moja, nimekuambia array zinaanza kuhesabiwa kuanzia sifuri. Kwa hiyo sifuri ni mbuzi, lakini moja ni kondoo, na hapa ime output kondoo, kumaanisha kwamba hiyo ndio item namba moja ime output kondoo.
Ukitaka kuweka item namba 3 utakwenda kuweka hapa item namba 3, ambapo item namba 3 hiyo itakuwa ni tumbili. Mfano huo utaona hapo ni tumbili. Item 0, ama unataka kuweka item hizo zaidi ya moja, kwa utakachotakiwa kufanya wewe ni kuzi concatenation, au unaweza kutumia hiyo hiyo hivyo. Hapo tunaandika tena mabano item moja, mfano huo unatenganisha tena, unaweka tumbili, oho, fanya concatenation, unaweka nukta hiyo, kanukta hiyo, afu wanyama moja kotana hapa tumbili kondoo, tumbili kondoo. Kwa hiyo wanyama moja. Sasa tunaweza tukafanya kitu kama hiki hapa, kitu kama hicho hapo. Tuishie hapo kwanza, tuendelee hivyo hivyo. Kwa hiyo hapo nimesha output item mbili ambayo ni item namba 3, ambapo item namba 3 imetupa tumbili, afu nika output item namba 1 ambapo item namba 1 imetupa kondoo. Lakini vivyo hapo naweza nika output item namba 0 kwa mfano, na item namba 0 wanyama, variable wanyama, item namba 0. Kwa maana imetuletea mbuzi. Haya, sasa hapo utaona kuna changamoto moja, hiyo output, hayo maneno yamebanana banana. Utaona hapo tumbili, kondoo, mbuzi yamekuwa yamebanana. Sasa ili kwamba tuwatenganishe, tunatumia concatenation. Concatenation kama unaona hicho kidoto ambacho nimekeka hapo katikati, hicho ndio kinafaa concatenation, maana yake unaunganisha hizo variable kwa pamoja, lakini katika namna ambayo sasa kwamba zinakuwa more readable, zinasomeka vizuri. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapo, weka alama hizi hapa za string. Unaweka hicho kidoto kwanza hapo, kisha unaweka hizi alama za string, weka kidogo nafasi, weka tena nyingine. Hiyo nafasi maanake ndio nafasi ambayo tunakwenda kuruka, hiyo ambayo unaona katikati ya hizo alama za string, maanake hiyo ndio nafasi nakwenda kuruka kutoka neno kwenda neno. Nakuja tena, weka kidoto hapo, weka alama string, wacha nafasi, weka alama string, weka kidoto kingine. Kwa hivi ndivyo namna ambavyo tunazitenganisha. Utaona hapo zimetengana, mbuzi imetenganika kidogo, kaja kondoo kidogo, ikaja kondoo, mbuzi ikaja kondoo, tumbili ikaja kondoo, ikaja mbuzi. Kwa hiyo zimetenganika namna hivyo. Kwa ufupi, hivi ndivyo ambavyo unaweza uka output array zako. Sasa kitu chingine tunaweza tukahesabu, je, katika hiyo array kuna item ngapi? Item ngapi ambazo zipo ndani ya hiyo array kwa kutumia function hapa. Mfano tuna echo count. Count. Sasa tuna count nini? Tunakwenda kuweka ile variable yetu kule tuloiacha, ambayo ndio inawakilisha hiyo array. Kwa tuna variable yetu ni wanyama.
Wanyama, weka wanyama hapo, weka mabano kwa wenyewe ita output idadi ya item ambazo zipo kwenye variable. Kuna error hapo, wacha turudi tena tuone error imesababishwa na nini. Count hapo ukiangalia kuna error, spelling error hapo. Count eka n count, utaona hapo imekuonyesha nne hiyo hapo. Sasa hiyo nne tunaweza tuka line break hapa ili kwamba kuweza kutenganisha, ili kwamba iweze kusomeka vizuri. Tunatumia HTML break line br, weka alama hiyo hapo, hiyo kwa ajili ya kutenganisha. Utaona saa nne imeshuka chini. Kwa hiyo hiyo inatuambia kwamba kumbe hii array yetu ina item nne ndani yake. Sasa hivi ndivyo namna ambavyo unaweza uka output. Na sasa ipo njia ya kuweza kuonyesha matokeo ya array zote, yani kulist array zote ambazo zipo kwenye hiyo variable yetu wanyama. Sasa tofauti na kwamba kila unapotaka ku output unaweka namba, unaweza uka output kwa pamoja, lakini hili tutalizungumzia tutakapokuwa tunasoma logical condition. Kwa sasa iweze ikawa ngumu kidogo kuielewa, lakini kumbuka pia tulishazungumza kuhusiana na jinsi ya kuona ya kufunction ya kuweza kujua kwamba ni aina gani ya data. Wacha nikukumbushe kidogo function hii tulishasoma kujua kwamba ni aina gani ya data ambayo imetumiwa hapa ni dump variable dump ambayo ni var dump wanyama. Kama unakumbuka vizuri, tushazungumza kitu hiki. Utaona hapo inatueleza kabisa hii kwamba ni array ina item nne. Utaona ndani hapo kwenye hayo mabano hapo kuna nne, kama unavyokaona hapo, hayo mabano hayo hapo kuna nne, kumaanisha kwamba hii aina data ni array ambayo ndani yake ina item nne. Item 0 oh, okay. Oh. Bahati mbaya nimegusa pasipoguswa, kodi zote zimefutika. Okay, wacha tuandike haraka haraka. Ilikuwa variable yetu ni wanyama, ambapo kasema unaweka array, naweka mabano, ilikuwa mbuzi, tumbili, kondoo, paka. Kama hivyo, funga hivyo, funga hivyo. Okay, function tulikuwa tunatumia ndio hapa, ambapo tuna echo variable dump var dump wanyama, variable dump wanyama output. Oho, kuna error imetokea. Error ipo mstari wa kwanza, defined variable var dump, ondoa hiyo hapo. Yes, ni function, tutatoa hiyo. Utaona hapo imekuambia kwamba hii aina data ni array ambayo ina item nne nne kama unavyoiona hapo, ambapo item kwambia tunaanza kuhesabu kuanzia oh. Okay, ilibidi niandike upya tena. Kwa hiyo kama hivyo hapo inatuonyesha kwamba kuna item nne. Item sifuri ni string ambayo ina karakta tano ambayo ni mbuzi. Item moja ni string pia ina karakta sita ambayo ni kondoo. Item mbili ni string pia ina karakta nne ambayo ni paka. Item tatu ni string ambayo ina karakta saba ambayo ni tumbili. Kwa hiyo unaweza ukaweka hata kama namba umo umo, unaweza ukaweka na aina nyingine za data kama tulivyoona kwenye somo la tulivyojifunza kuhusiana na data kwamba Array sio lazima tuingie string, inaweza ikaingia aina nyingine pia za data. Kwa kufupi, somo letu litaishia hapa. Tukutane somo linalofuata ambapo tutajifunza kuhusiana na logical condition. Katika hizo logical condition pia tutakuja kurudia tena kwenye array ili uweze kuona jinsi gani ya ku output list nzima ya array kwa wakati mmoja kwa kutumia logical condition. Asante na karibu tena.